Keti kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi katika kikao chake maalum chini ya uwenyekiti wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa mfahamu ya kwamba katika Chama cha Mapinduzi walijitokeza wana CCM kwa nafasi ya ubunge, walijitokeza wana CCM 10,367. Hawa ndio waliomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini mnafahamu nafasi za majimbo ni 264 tu hivi, 264, lakini tumepata wana CCM 10,367. Hata tukijumlisha na viti maalum bado tutagundua nafasi ambazo ziko ni 360 na kitu hivi, ambao ndizo ambazo ziko kwa mujibu wa katiba. Lakini waliojitokeza, chama chetu kimevunja rekodi, kimeandika historia ya kukubalika kwa hali ya juu kabisa kwa Watanzania kuwa na imani na chama chetu na kuona chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania na hivyo kuwa taasisi ya umma inayoweza kusimamia maslahi ya taifa hili katika chombo kimojawapo cha dola, bunge, ni chama chetu cha Mapinduzi. Hii imetupa deni. Tumefahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kinapendwa, kinaheshimiwa, kinathaminiwa, kinaaminika na Watanzania wako tayari kukipatia dhamana wakati wote. Imetupa deni ya kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, tukichapa kazi kwa bidii, tukilinda maslahi ya watu wote wakiwemo wanyonge, tukitetea haki zao, tukifanya kazi kwa bidii huku tukimtanguliza Mungu mbele ili kuwaletea Watanzania maendeleo makubwa kabisa na kwa haraka. Kama mnavyofahamu, tupo katika wakati wa uchaguzi. Nchi yetu kila miaka mitano huingia kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria za uchaguzi, kanuni, taratibu na desturi nzuri ambazo tumejiwekea. Hivyo Chama cha Mapinduzi ikiwa sehemu ya kukidhi matakwa ya kikatiba na kisheria na kikanuni, imekuwa na vikao kadhaa kuanzia ngazi ya kata, ngazi za majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa na ngazi sasa ya taifa. Mnafahamu ya kwamba uchaguzi huu unahusu uchaguzi wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani hapa nchini. Katika chama chetu, ikiwa sehemu ya kutekeleza matakwa ya katiba na sheria, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilikuwa na lengo kuu moja, na lengo hilo limekamilika kwa mafanikio makubwa sana siku ya leo. Lengo kuu la kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, kikao maalum siku ya leo, ilikuwa ni kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wa nafasi ya ubunge wa majimbo, wagombea wa nafasi ya ubunge kwa viti maalum. Kazi hiyo imefanyika na imekamilika. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa kikao ndugu Magufuli, kwa niaba ya viongozi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, napenda kuleta kwenu taarifa hiyo kama ambavyo imejadiliwa, imekamilika na hatimaye tumepata uteuzi wa wana CCM ambao watashiriki katika uchaguzi mkuu. Kwa maana ya hawa walioteuliwa leo nafasi ya ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum.